Habari za wakati huu, karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametua Vietnam. Putin nchini Vietnam na ni urafiki uliokataa kufa kabisa. Rais wa Urusi Vladimir Putin yuko Vietnam, kituo chake cha pili cha ziara yake rasmi katika mataifa kadhaa ya Asia Mashariki baada ya kutoka Korea Kaskazini kwa Kim Jong Un. Ametua Vietnam na anatarajiwa kufanya mkutano na mwenyeji wake Rais To Lam na viongozi wengine wa chama cha kikomunisti Vietnam. Marekani imekosoa ziara ya Bwana Putin Korea Kaskazini na katika mataifa mengine ya Asia katika jukwaa kwa viongozi huyo wa Urusi kupata uungwaji mkono wa kuongeza makali katika vita dhidi ya Ukraine. Vietnam bado inathamini uhusiano wa kihistoria iliyonao na Urusi, hata inajitahidi kuboresha uhusiano wake na Ulaya na Marekani. Hapo jana Jumatano, Rais Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un walitia saini makubaliano ya kulindana iwapo nchi zao zitakabiliwa na vitisho kutoka nje. Uhusiano wa Vietnam na Urusi ni wa karibu na ulianza miongo mingi iliyopita kwa misaada muhimu ya kijeshi, kiuchumi na kidiplomasia iliyotolewa na muungano wa Usovieti kwa jimbo jipya la kikomunisti huko Vietnam Kaskazini kwa miaka ya 1950. Mengi zaidi nitaendelea kukuhabarisha na tutachimba kiundani zaidi tuweze kufahamu huko Putin anakwenda kusaini mikataba gani baada ya kusaini mkataba na makubaliano ya kulindana iwapo nchi zao zitakabiliwa na vitisho kutoka nje kati yake na rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Leo yuko Vietnam na ni ziara yake ya pili, na mataifa magharibi Marekani wakikosoa ziara za rais wa Urusi Vladimir Putin. Endelea kukaa karibu nasi na mengi zaidi tutakuhabarisha hapa, na muhimu zaidi ni maoni yako. Hii ni Uhuru Media Online.